Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki, kipindi ambacho tunaangalia michezo iliyokuwa imekuwa mizuri sana katika usiku wa leo. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari zilizokuwa nzuri, na ukweli ni kwamba katika usiku huu tukiwa katika ofisi zetu tukitoa michezo ya usiku huu, tukianza na dabi no dabi, mechi kali ya Real Madrid na Barcelona inaendelea katika muda huu. Mechi kali ya Real Madrid na Barcelona inaendelea, imekuwa ni gumzo kwa huko Hispania baada ya kusimamishwa na kurushwa kwa sababu ya ile Barcelona kutaka kujitenga. Katika yote kwa yote, hatuna mengi zaidi ya kukuletea matokeo endapo yatatokea matokeo. Katika siku ya leo kuna mechi kali katika mji wa Barcelona ambako inacheza Madrid na Barcelona, mechi imekuwa kali. Okay, leo tupo katika himaya yenu na tunaangalia ukweli uliokubuu kwamba Yanga imeifungua dirisha kwa mbwembwe huku wakihitaji wachezaji wengi ili waje kuziba mapengo na kuirudisha Yanga katika soka ilivyokuwa kweli. Katika habari hii ya leo tunaongelea sana usajili wa dirisha dogo kuwa umekuwa hivi na vile. Lakini tetesi zinapamba moto kuwa Yanga imeingia sokoni kutafuta wachezaji watakaowafanya warudi katika himaya yao na kuwa Yanga kweli. Simba na Yanga ni timu kubwa, lakini ukubwa wao ndio huu ambao unaosema. Yanga imekuwa ni timu kubwa sana, lakini katika timu yao kubwa imekuwa imeboronga sana katika mechi nyingi sana katika mechi hizi za raundi ya kwanza. Lakini katika kuboronga kwake kulingana na wachezaji waliosainisha dirisha kubwa, ilikuwa ni timu ndogo sana. Walikuwa ni watu ambao hawawezi kuchezea Yanga na pressure ya Yanga, akiwemo Balinyi, Molinga na wachezaji kama Kalengo wanatakiwa warudishwe na kuvunjiwa mkataba. Kitu ambacho tumewaletea leo ni kuhusu timu ambazo zinaleta usajili wa hali ya juu. Usajili huo ni kama timu inayoitwa Yanga wanataka kumrudisha mchezaji wao, wanataka kumsajili Ronald Kampamba. Ronald Kampamba yule wa Nkana FC Football Club, ambaye huyo Ronald Kampamba alikuwa gumzo sana siku hiyo wanacheza Simba na Nkana msimu uliopita wa klabu bingwa katika mtoano. Kwa Ronald Kampamba amekuwa gumzo katika viwanja vya Yanga na mitaa ya Jangwani ili aingie katika timu ya Yanga Sport Club. Habari hii imekuwa kubwa sababu Yanga na Simba ni timu ambazo zina shamra shamra na kuwafanya wachezaji waweze kuja kucheza Tanzania. Ronald Kampamba amekuwa amethibitishwa na Yanga kuwa wanamuania kwa ili aweze kuwa striker au mfungaji mpachikaji magoli katika timu ya Yanga. Lakini wengi sana wanakuwa wakijiuliza Ronald Kampamba kweli ataondoka Nkana atakuja Yanga? Watu hawajui ya kuwa ligi kuu ya Tanzania bara imekuwa na msisimuko mkubwa na kupendwa na watu wengi na ikiwa inalipa mshahara mkubwa. Habari hii sisi tunawaambia kama Wanavumbua TV, lakini ukweli ni kwamba Ronald Kampamba hatakuwa ana pingamizi ya kuja Yanga endapo Yanga atakuwa serious kumchukua huyo mtu. Habari hii tuliyoipata sisi ni kwamba Ronald Kampamba amefuata na viongozi wa Yanga ambao wanasimamia usajili katika Yanga Sport Club. Kwa katika sisi tulivyozunguka na kuingia katika ofisi za Yanga, imesemekana kwamba wachezaji wanaohitajika Yanga ni pamoja na kiungo mmoja, afu forward mmoja na mchezaji mwingine forward wawili, kiungo mmoja na beki angalau mmoja. Ndivyo maana unasikia Dante anakuja, unasikia Niyonzima anakuja, unasikia Nchimbi amesainishwa pamoja na Makusu wanasemwa semwa, alafu vile vile ukimsikia na mchezaji Ronald Kampamba. Katika yote kwa yote, hizi ni habari zinazokusanywa na kuletwa na Vumbua TV. Wewe kama mwanahabari wetu usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante sana. Mimi naitwa Fabidigo.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.